Mtazamaji wa Khomein TV, karibu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya mahojiano mbalimbali ambayo tunayafanya na viongozi wa ngazi tofauti kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania, lakini pia tukiangalia katika mkoa wa Mtwara na wilaya ya Mtwara kwa ujumla. Ni vipindi ambavyo vinakupa nafasi ya kuweza kuwasikia viongozi ama watu mbalimbali vile wanavyozungumzia mambo tofauti tofauti katika maeneo yao wanayofanyia kazi, tukiangalia masuala ya uchumi, tukiangalia masuala ya kilimo, siasa, biashara, elimu na kadhalika. Karibu sana katika mahojiano ya siku ya leo. Jina langu ni Bryson Mshana. Najua unapenda kufahamu kwamba leo tuko na nani na tunaenda kuongelea mambo gani. Endelea kukaa hapo hapo, endelea kutazama Khomein TV kwa ajili ya kufahamu kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa Khomein TV, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na mgeni kama ilivyo kawaida yetu, na tutaenda kujadili ama kuzungumza juu ya masuala mbalimbali. Na leo tumeona ni vema tumwalike naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani ambaye pia ni diwani wa kata ya Majengo. Lakini leo tutaangazia sana kwenye nafasi yake ya unaibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Mheshimiwa naibu meya, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka nimekutambulisha kama Sixmund Lungu, labda na wewe ujitambulishe kama nimetaja jina sawa sawa.
Kimsingi huko sawa sawa.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Sixmund John Lungu. Kwa hiyo nimeongezea hilo la katikati. Kwa hiyo kimsingi huko sahihi. Sixmund John Lungu.
Asante sana.
Diwani wa kata ya Majengo, Mtwara Manispaa, lakini naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani.
Ndio.
Mimi huwa napendaga kusema ni naibu meya kijana Tanzania mzima.
Acha bana.
Wengine ni makamu mwenye viti, lakini naibu meya kijana ni mimi tu.
Ni wewe, kwa sababu kuna tofauti ya meya na makamu mwenyekiti.
Na makamu mwenyekiti. Yes.
Asante sana. Sasa naibu meya, kama nilivyokwisha kutambulisha, tunaangalia masuala mbalimbali. Wewe umekuwa naibu meya kwa muda gani tangu umeingia madarakani?
Ndio. Kwa vipindi nimekuwa naibu meya kwa vipindi viwili. Naibu meya unakuwa kila mwaka mnafanya uchaguzi.
Kwa vipindi, ndio. Kila mwaka mnafanya uchaguzi.
Kwa hiyo mimi nimekuwa naibu meya kwa vipindi viwili mfululizo ambavyo sasa hivi ninaenda kumalizia, nitakwenda mpaka kwenye 2025.
Ndio. 2025 unamalizia kipindi chako cha pili.
Yeah. Ambao tutakuwa namalizia unaibu meya, lakini na ndo udiwani na ndo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu pia.
Sawa sawa. Labda kwa kuanzia, katika kipindi hiki ambacho umekuwa naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, ni vitu gani ama ni kumetekelezwa miradi gani ambayo unaweza ukasema hii imetekelezwa wakati mimi nikiwa naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Binafsi kwanza ni shukuru serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuitendea haki manispaa ya Mtwara Mikindani na kuweza kupata miradi mingi hasa kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Mradi wa kwanza ambao umetekelezwa kipindi nikiwa naibu meya, tumetekeleza mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao tunaijenga katika eneo moja linaitwa Mji Mwema almaarufu ni Samia City. Tumepata kiasi cha fedha kisichopungua bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya kule. Na sasa hivi ujenzi unaendelea. Hatua za majengo zinaenda kuishia. Muda si mrefu tutaanza sasa kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani wanaweza kuweka vifaa tiba. Nafikiri nikisema hiyo lugha ndo nzuri, vifaa tiba, kwa maana vile vifaa ambavyo vitakuwa kwa ajili ya matibabu.
Vifaa tiba inaeleweka.
Lakini pia tumeweza kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 560 kutekeleza mradi wa shule ya sekondari ambayo tutakuwa tunaijenga katika eneo la Tandika pale, ambayo hiyo nayo iko kwenye manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini pia tuna mradi wa nyumba ya utawala ambayo tumepokea kiasi cha fedha shilingi milioni 180 na tayari ujenzi umesha kuanza katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo.
Lakini pia kwenye swala zima la mambo kama tunavyoweza kuona, tuna mradi wa maendelezo wa mji wanaita Tactics. Tunatarajia kujenga stendi nzuri ya mabasi kubwa katika maeneo ya Mkanaredi, lakini pia barabara ya rami ambayo itakuwa inatokea kuanzia Pache ambaye kwa wale ambao wanajua maeneo ya Mtwara kuelekea kwenye maeneo ya Mji Mwema Samia City. Lakini pia kipindi cha unaibu meya kwangu mimi ndio kipindi pekee ambacho tumeweza kupata fedha milioni 210 kupeleka katika kata na mitaa mbalimbali ya manispaa nzima ili kuweza kujenga ofisi za serikali za mitaa, lakini kuandaa maeneo kwa ajili ya matumizi ya baadaye ya ofisi ama shule kwa ajili ya kuwalipa baadhi ya watu kufidia ama kuyatoa maeneo yale kwa utaratibu rasmi kama ambavyo umepangwa na serikali. Kwa hiyo kwa yako mengi, lakini kwa uchache ni hivyo ndugu mtangazaji.
Asante. Kwanza hongera kwa usimamizi wa miradi hiyo ambayo umeitaja na mingine ambayo hujaitaja, lakini ipo inaendelea na ni ya kipindi hiki wakati ukiwa naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani.
Asante.
Sasa ningependa kufahamu, labda na wananchi wangependa kufahamu ushiriki wa wananchi katika miradi hii ni wa kiwango gani? Maana yangu ni kwamba wananchi wameshiriki kwa kiasi gani, kwamba hapa labda kunatakiwa kwa mfano mradi fulani labda wa shule kama ulivyosema, au kituo cha mabasi au barabara ya lami kama uliotaja. Ushiriki wa wananchi ulikuwa kiasi gani? Mliwafikia vipi wananchi kuwasikia wakitoa maoni yao kwamba ni kweli hapa tunahitaji hiki, labda hapa wanahitaji hiki, hapa tunahitaji hiki, au ni nyie tu wenyewe kama viongozi mlikaa mkaona kwamba hapa tupeleke hiki, hapa tupeleke hiki?
Kimsingi tunawashirikisha wananchi kwa kwenye kila hatua. Na kama ambavyo utaratibu wa kiserikali ulivyo, maana yake tunaanza na level ya wenye viti, lakini wenye viti wa mitaa, lakini tunakuja kwenye madiwani ambao watakutana na wenye viti kwenye ward Cs, ambao madiwani wale watapanda, tutakuja kwenye baraza na vikao vingine vya kihalmashauri. Lakini pia sisi kama viongozi wa juu pia tunaenda kufanya mikutano kule chini, hasa kwenye maeneo ambayo yanakuwa na miradi ambayo inatekelezwa, katika hali ya kuwapa elimu, kuwaambia kinachokuja na namna gani wajiandae. Hivyo kwanza tunawashirikisha, lakini nao wana ushiriki mzuri. Kwa mfano kwenye kata ya Majengo ambayo mimi ndio kata nimepewa dhamana ya kuwa diwani wa miaka 5 katika kata ile, tumejenga ofisi ya serikali ya mtaa ambayo imekuja kuzinduliwa na Mwenge wa mwaka huu, na imekuwa ofisi nzuri ambayo imefanya vizuri kwa kiasi cha fedha kama milioni 28 na laki tisa na kidogo hivi, lakini ukiangalia thamani ya fedha na jengo unaweza kuona kabisa vinafanania, kwa sababu pia wananchi walionyesha namna ya wao ambavyo wameweza kujitoa. Mfano kumwaga zege walimwaga wananchi, kuchimba msingi na zile kazi zote ambazo hazihitaji taaluma kubwa au utaalamu wa kuweza kuzifanya. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi kwenye miradi upo ni mkubwa. Lakini sio hapo tu, tunaweza tukaona kwenye hiyo shule ambayo tunaisema ya Tandika, wananchi wamejitoa sana, wamekuja kwa wingi, wameshiriki kuchimba msingi, na sasa hivi tunaweza tunapoongelea tayari ipo kwenye hatua ya kuinua boma. Kwa hiyo swala la wananchi kwenye kushiriki na kushirikishwa kwa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, niseme tena kwa kipindi hiki ndo wamekuwa na mwamko zaidi. Unajua wananchi wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba hawawezi kutoa ushiriki, kumbe haujawashirikisha, lakini ukiwashirikisha maana yake wanaweza kushiriki. Kwa hiyo mimi niseme kwa maana ya mwamko wa wao kushiriki umekuwa mkubwa, na kwa sababu pia tunawashirikisha.
Uwiano wa miradi katika kata hizi ambazo wewe unazisimamia, uwiano wake ukoje? Kwamba kile kinachotakiwa kwenda kwenye kila kata ndicho kinachoenda, au kuna upendeleo labda unafanyika kwamba diwani huyu kidogo anaongea sana tumpe huku, diwani huyu kidogo anajua kufanya. Mnaangalia uwiano wa miradi kwamba hawa wapate hiki, hawa wapate hiki, hawa wapate hiki.
Kimsingi sisi tunaita kugawana keki ya halmashauri. Kwenye kugawana keki ya halmashauri hatuangalii uwiano, I mean tuangalii diwani gani anapiga kelele sana, diwani gani anaongea sana.
Sisi tunaangalia diwani gani anajenga hoja ya mahitaji ya wananchi wake, ama wananchi wanahitaji kitu gani, na sio kwamba nani anaongea zaidi. Kwa hiyo kutokana na hiyo, na ndio maana tunazo idara, tunao watu wa mipango na uchumi ambao nao tunawashirikisha kwenda kwenye mitaa na kata kuona mahitaji ya wananchi. Je, wanasema kwa mfano labda kata X inahitaji tuseme ofisi. Lakini je, ofisi kwanza wanayo? Hawana. Kama hawana, ukubwa wa eneo ukoje na uhitaji wa wanachokihitaji kikoje? Kwa hiyo tunapeleka eneo fedha kwa ajili ya maendeleo kulingana na kile ambacho kinatakiwa. Japokuwa kwenye kupeleka sasa hiyo fedha inawezekana wakuta eneo lingine panatakiwa fedha nyingi zaidi, ambayo kwa wakati huo halmashauri inawezekana tukawa tunashindwa kuipeleka kwa mara moja. Kwa hiyo tunaanza kwa hatua. Hatua ya mwanzo tutapeleka kiasi ambacho tunaona kwamba kila kata itapata angalau kidogo kidogo, lakini kila mmoja angalau aone kwamba amepata hiyo keki, na sio kwamba mnapeleka zote kwenye kata moja alafu kata zingine mnaziacha eti kwa sababu labda hii kata ni ya meya au ya naibu meya au hii kata ni ya diwani ambayo yupo kwenye kamati fulani nyeti. Hapana, tunafanya kila jambo kwa usawa, tukizingatia pia ushauri wa wataalamu ambao ndio wameajiriwa na serikali kwa ajili ya kusaidia kuweza kuziendesha halmashauri zetu na kuweza kusonga mbele kwa kujali usawa wa kila raia.
Umezungumzia swala la, wakati unazungumzia miradi iliyotekelezwa na inayoendelea, umegusia swala la kituo cha mabasi stendi ya Mtwara hapa manispaa.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na changamoto kidogo katika kwa stendi iliyopo, hasa kunapokuwa na kipindi cha mvua pale kunakuwa na hali ambayo sio rafiki kwa watumiaji wa pale.
Ndio.
Sasa labda wananchi wangependa kufahamu huu mradi wa kituo kikubwa na cha kisasa cha mabasi unaokuja, labda uko kwenye hatua gani na watarajie labda baada ya muda gani kutakuwa kumekamilika na wataanza kutumia stendi ya kisasa kama ilivyo baadhi ya mikoa mingine.
Asante sana kwa swali zuri, na kwanza nikutoe wasiwasi wewe na watazamaji wengine ambao wanatuangalia katika kipindi hiki leo. Kwenye mpango wa ujenzi wa stendi ya kisasa Mtwara Manispaa, kwanza niseme tunatambua hadha wanayopitia kwenye stendi ambayo iko sasa hivi, hasa kwa kipindi cha mvua, na kadri ambavyo siku zinazidi kwenda tumeanza kuona namna gani tunaweza kutatua tatizo la hadha wanazopitia kwenye stendi ile kwa udharura, lakini kwa kumeenda kulimaliza kabisa hilo swala, maanake ndio maana kuna mpango wa ujenzi wa stendi kubwa na ya kisasa, ambayo kwa hatua ambayo tuko sasa hivi ni tuko hatua ya wanaita usanifu, Yani wako kwenye sijui lugha gani nitatumia nzuri ya kueleweka, lakini tayari wale wataalamu wa makisio wako kazini kwa ajili ya kuweza kuona ni ramani gani, kwa bei gani, kitu gani kitakuwa wapi, namna ya kuseti mpango mzima wa kuweza kuijenga hiyo stendi mpya ya mabasi, ambayo kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo ni hiyo kazi itaenda kuishia mwezi wa 10, kwa maana ya kwamba ripoti nzima ya usanifu wa stendi itakuwa imefanyaje, imekamilika. Baada ya hapo, pasina shaka wataenda kuwasilisha kwa TAMISEMI, alafu na wenyewe wataipitia, wataona namna kama imekaa vizuri ama vinginevyo. Baada ya hapo, maana yake tayari itakuwa kwa ajili ya kutangazwa tenda kwa wazabuni ili waweze kuomba kazi na kupewa kazi. Kwa hiyo tunakisia kuanzia mwezi wa 10 mwishoni kuelekea mwezi wa 11 tayari tutakuwa inawezekana wakandarasi wamepatikana kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi wa stendi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Asante sana naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Mtazamaji, kama ulivyomsikia naibu meya huyo akielezea miradi inayoendelea, ushiriki wa wananchi, mgawanyo wa fursa hizo za maendeleo katika kila kata za manispaa ya Mtwara Mikindani, lakini vile vile umemsikia akielezea hapo juu ya kituo cha mabasi cha kisasa ambacho kinaenda kujengwa katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Endelea kutazama Khomein TV, bado tuko na naibu meya, tunaendelea kuzungumza mambo mengi yanayohusu manispaa ya Mtwara Mikindani.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na mahojiano yetu na naibu meya. Mheshimiwa Naibu Meya, Mtwara sasa hivi kwa miaka miwili bandari yetu imekuwa bize sana upande wa usafirishaji wa makaa ya mawe yanayotoka kule mkoa wa Ruvuma, lakini yanapita yanasafirishiwa hapa katika bandari ya Mtwara.
Ndio. Ndio.
Labda ni faida zipi ambazo kama manispaa mnazipata au manispaa inazipata pale ambapo makaa haya yanaingia na kusafirishwa kutokea hapa katika manispaa ya Mtwara?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza kimsingi mimi niseme tunashukuru viongozi wetu wa juu kwa maana ya wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, kwa namna ambavyo wamepambania kuona makaa ya mawe yanaweza kusafiri kupitia bandari ya Mtwara. Lakini pia sisi tunapata faida nyingi kama halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwanza tunapata huduma ya mji walio Kimakonde wanaita service levy, ambayo ile pato moja kwa moja linaenda kwa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini pia vijana wanapata ajira kwa maana ya ajira kwenye malori yale wanaendesha, lakini ajira bandarini kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali, shughuli ambazo zinaendelea kule bandarini kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi yale makaa. Kwa hiyo kimsingi faida tunazozipata ni za namna hiyo.
Asante. Kuna swala la mazingira. Kama manispaa mnaliangaliaje swala la kuhakikisha kwamba usafirishaji wa makaa ya mawe haya kunaendana pia na utunzaji wa mazingira ya maeneo yote ambayo zile shughuli za usafirishaji wa makaa unaendelea?
Kwa maana ya utunzaji wa mazingira kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwa sasa tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri na tunashukuru pia wenzetu wa NEMC kwa kuweza kutuendelea kutusaidia kuwapa elimu wale ambao wanaingiza makaa ya mawe katika mji wetu. Lakini sisi pia kama halmashauri ziko taratibu ambazo tumeziweka kwa magari ambayo ama malori ambayo yanaingia katika halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini sio tu hapa, tunawaambia wafunike wakiwa barabara nzima. Kwa hiyo wanatakiwa wafunike turubai ili kuweza kuzuia lile vumbi ambalo linaweza likasambaa kwenye barabarani, lakini kwenye maeneo ya makazi ya watu. Kwa hiyo unaweza ukaona bado hapo hapo kwenye wao ambako wanatakiwa wafunike yale makaa ya mawe, ikitokea mtu akuweza kufunika, maana yake sisi kama halmashauri tunatoza faini ya hizo gari kwa kutokufunika yale makaa ya mawe. Kwa hiyo unaweza kuona kuna faida nyingine hapo. Mwanzo uliniuliza faida, unakutana kuna faida nyingine hapo. Maana mtu kama hajatimiza ile akipigwa faini, maana yake halmashauri inafanyaje? Inapata kipato. Lakini sisemi kwamba tunapenda kupiga faini ili tupate kipato. Tunafanya hivyo ili kukumbushana kwamba kuna umuhimu wa kutunza mazingira ili kujali afya za kila mmoja katika manispaa yetu.
Usimamizi wa miradi hiyo uliyoitaja na masuala mbalimbali katika manispaa, unafikiri madiwani mnaitendea haki manispaa katika usimamizi wa maendeleo, miradi ya maendeleo inayoendelea?
Asante sana kwa swali zuri. Sisi kama baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani tunajitahidi kuona namna bora ya kuendelea kusimamia miradi mbalimbali katika halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara Mikindani, na kama ndugu mtangazaji, kama ambavyo unaweza kuona kwenye vyombo mbalimbali, ziko ziara za waheshimiwa madiwani tukiwa tunafanya katika maeneo yote ambayo yanatekelezwa miradi ya serikali. Na hiyo ni kuonyesha namna gani ambavyo kwanza tunafurahi, tunahitaji, lakini pia tunafuatilia hatua kwa hatua ili kuweza kuona fedha inayoletwa na serikali au fedha inayochangiwa na wananchi kwa maana ya walipa kodi inatumika vile ipasavyo katika halmashauri yetu ya manispaa Mtwara Mikindani. Na mnaweza mkaona nafikiaga wakati kabisa waheshimiwa madiwani wanakuambia au wanasema kwamba hapa hatuhitaji iwe hivi, tunashauri iwe hivi na vile. Hiyo ndo namna ambayo mnaweza tukaona kwamba sasa waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani wanajua wanachokifanya, wanajua wanachokisimamia. Na tumejiwekea utaratibu kipindi cha unaibu meya ambao mimi nimekuwa naibu meya, kila kota lazima tufanye ziara kutembelea miradi inayotekelezwa. Kwa hiyo zinaenda kamati ambao kuna kamati mbalimbali zipo za madiwani, lakini kisha kwenda kamati zote maana yake tunakwenda kama baraza lote kwa ajili ya kwenda kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa, na tunaenda kukagua hatua kwa hatua. Yani lazima tuone, wanasema lazima tuone value of money, kwamba je, hela ambayo imewekwa inafanana na thamani ya kinachofanyika. Kwa hiyo usimamizi kwa kweli, nawashukuru madiwani wenzangu, tunasikilizana na tunaenda tunafanya kazi kwa kweli
Asante. Pale awali ulijitambulisha kama naibu meya kijana kabisa katika wote
kabisa,
upande wa manispaa Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Kwa katika manispaa zote Tanzania nzima wewe ndio naibu meya kijana kuliko wote. Na maana yake ni kwamba bado una safari ya kupiga kwenye siasa.
Kabisa.
Na siasa ndio pengine ndicho kitu ambacho umechagua kukifanyia kazi. Unafikiri unahitaji kukua zaidi kutoka kwenye udiwani pengine kwenda kwenye level nyingine, au utabakia hapa kwenye udiwani kwanza kwa siku zijazo afu baadaye ndio uangalie vitu vingine vya juu?
Asante sana kaka yangu Mshana kwa swali zuri, swali la mtego mtego hivi. Kimsingi lazima tuambizane ukweli. Hakuna mtu ambaye yuko kwa ajili ya kushuka chini. Watu wote wanatamani kwenda juu. Changamoto ipo tu, unataka kwenda juu kwa namna gani? Lakini kwa maana ya safari yangu ya kisiasa, mimi natamani kufika mbali zaidi. Sitaki kusema wapi, sije baadaye kaonekana nimetaja cheo cha mtu, lakini nataka nifike mbali zaidi. Lakini kwa kipindi hichi ningependa niendelee kujifunza zaidi katika level niliyokuwa nayo, ili hata kama napotaka kuinuka kwenda mbele zaidi, manake nitakuwa na uzoefu mkubwa zaidi na naweza nikafanya kazi nzuri ambayo nitakwenda kuwatendea haki wananchi. Unajua, unapokuwa kiongozi wanasema hutakiwi kuwa na huruka ya madaraka. Madaraka wakati mwingine yanakuja yenyewe tu automatically. Yaani unaweza kukuta mimi nasema nataka niishie kuwa diwani, unafika mwaka kesho basi watu wakaja wakwambia bana, wewe bana, kazi ulioifanya unaibu meya kwa kipindi hichi sasa unatosha kuwa mtu fulani tofauti huko mbali kabisa.
Sasa.
Inawezekana kuwa hamna, sio taka ubunge, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa vyovyote vile ambavyo ipo, lakini kwa sasa niseme mimi nafikiri kwenye udiwani zaidi. Hata huu naibu meya maana yake umekuja tu. Kikubwa mimi nilikuwa nahitaji udiwani, nilikuwa nahitaji kuwatumikia wananchi kwenye level ya kata, na ndio jukumu niliopewa, na naendelea kuishi nao na naendelea kuwatumikia wananchi wa kata ya Majengo kama ambavyo wao walikuwa wameona kwamba mimi nitawasaidia katika miaka mitano 2020 2025.
Asante. Twende kwenye michezo kidogo. Ofisi ya meya imekuwa ikiandaa mashindano yale ya Meya Ndile Meya Cup nafikiri kama jina Ndile Meya Cup.
Ndile Meya Cup, yep.
Na imekuwa ikifanyika kwa miaka kadhaa sasa, na imeonekana ni mashindano ambayo yamekuwa na mwitikio mkubwa. Labda unaweza ukayazungumziaje, labda kwa kama kuna faida ambazo mmeziona moja kwa moja kama ofisi, lakini vile vile kama kuna changamoto za mashindano ambayo labda mmeyaona wakati yakifanyika.
Asante sana kwa ndugu mtangazaji. Kimsingi Ndile Meya Cup tumefanya kwa mfululizo toka tukiwa tunaingia madarakani, na imeitwa Ndile Meya Cup kwa sababu muasisi wa hiyo ligi ni mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani ambaye anaitwa Shadida Ali Ndile. Kwa hiyo yeye kwa sababu ndo muasisi, basi kwenye kamati tukakubaliana kwamba tuiite Ndile Meya Cup, na ndio sababu ya kuitwa Ndile Meya Cup. Sasa wakati tunaanza mafanikio yamekuwa makubwa. Tunaweza tukaona kwamba kwanza michezo inajenga afya, lakini michezo ni ajira, lakini michezo ni burudani. Kwa hiyo kipindi ambacho tukiwa tunaendesha mashindano ya Ndile Meya Cup, unaweza ukaona hata mji unakuwa umefanyaje, unachangamka.
Kunakuwa na shamra shamra, lakini pia kunakuwa na fursa za biashara, kwa sababu kwenye vile viwanja vyote ambavyo tunaendesha zile ligi, maana yake watu wanakuja kwa ajili ya kuuza bidhaa ndogo ndogo, wajasiriamali, lakini utakuta hata dereva bodaboda naye anapata fursa ya kuchukua mtu kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu yenye kiwanja cha mpira, lakini madereva wa mabasi na haisi za mjini manake zinakodiwa sana na wale washangiliaji na watu wa timu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna faida ziko nyingi kwenye uendeshaji wa ligi ya Ndile Mayor Cup. Lakini kwenye mafanikio, changamoto pia hauwezi kuzikosa. Changamoto zipo, changamoto zipo kama ambavyo unaweza kujua kwamba hii michezo inaendeshwa na mwanasiasa. Kwa hiyo ukikuta mchezo unaendeshwa na mwanasiasa, wakati mwingine unaweza ukawa na hisia nyingi tofauti kwamba inawezekana kuna vitu vingine tofauti watu wanadhani au vinadhaniwa. Lakini kimsingi niseme tena, nitumie kipindi chenu hiki leo kwamba alivyoanzisha mashindano ya Ndile Mayor Cup, mwenye muasisi ambaye ni mstahiki Meya Ndile, lengo lilikuwa moja tu, ni kuwaunganisha vijana, kuwakutanisha na kujenga umoja kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini ukiachia hilo, pia changamoto nyingine ipo ya kipato, kwa maana ya wafadhili. Sisi tunapokuwa tunaanzisha ya zile ligi, maana yake watu wadau ndo wanachangia ili kuweza kununua jezi, kununua maji, kutafuta marefarees na vitu kama hivyo, huduma ya kwanza na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaipitia kwa sababu hatuna sehemu maalum kama tuna chanzo cha fedha kama tunaenda kuchukua kwa ajili ya kuendesha ligi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunaipitia ni hiyo ya kipato. Mengine, changamoto zingine ni za kawaida za kibinadamu ambazo siku zote zipo, haziepukiki.
Asante. Madiwani wa manispaa ya Mtwara Mikindani mna makundi, nazungumzia makundi ya nje kwa sababu misigano ndani ya vikao ni kitu cha kawaida, lakini nje hususan tunapoelekea kwenye uchaguzi inasemekana kuna kundi la meya, kuna kundi la mbunge ndani ya madiwani. Hili labda wewe kama naibu meya mwenye baraza lako unaweza ukalifafanua kidogo.
Asante kwa swali zuri. Mimi kama naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, kwenye baraza la halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, madiwani sisi hatuna makundi. Hakuna kundi la meya wala hakuna kundi la mbunge. Labda naweza nikasema kwamba yako maneno ya watu ambayo wanasema, na mara nyingi maneno ya mtindo huo ni wale watu ambao mimi watanisamee, naweza nikaita jobless, kazi za kufanya hakuna. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza upande wa wao kuonekana ni wema zaidi ili wao wanufaike kwenye maslahi yao binafsi. Lakini kwa maana ya kazi, kama halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, madiwani wote tunafanya kazi kwa kitu kimoja. Na hata mbunge anapokuja kwenye halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, anashiriki kwenye baraza letu la madiwani kama ambavyo ilitakiwa ashiriki, na hakuna ambaye anafanyaje, anambagua. Pale ambapo anakuja kwenye vikao ambavyo anastahili kuwepo, naye anakuja anachangia hoja kadri ambavyo inawezekana. Lakini kwenye jambo lolote lile, maana yake kama ziko tofauti za kimtazamo kwenye vikao vya ndani, hiyo haiwezi kukosekana. Yani hamwezi kuwa watu wote mkaitika ndio. Kuna wengine watasema ndio, wengine watasema hapana. Tutaangalia wengi wanasema nini, nani wana hoja ya msingi, basi hayo ndio yatakuwa maamuzi ya kikao. Lakini kwa maana ya kwamba kuna makundi, sijui kuna kundi la mbunge, kuna kundi la meya. Maanake ukizungumza habari ya meya, naibu meya na meya ndio kitu kimoja, ni ofisi.
Ni ofisi ya meya, ni ofisi. Sawa.
Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mstahiki meya, sisi hatuna kundi letu. Sisi madiwani wote madiwani wetu, na yule ambaye anakuwa yuko tayari kufanya kazi, maana yake tunafanya naye kazi kama ambavyo miongozo, kanuni na taratibu za halmashauri zinavyotuongoza.
Asante, tunaelekea mwishoni. Labda swali la mwisho, unaiona wapi manispaa ya Mtwara Mikindani katika kipindi cha mwaka mmoja ujao, kwamba baada ya tunaelekea mwishoni mwishoni sasa, kuna vitu ambavyo ungetamani wakati unaelekea na wewe kwenye mwisho wa nafasi yako vio vimekamilika. Unaviona vitu gani ambavyo vinaelekea kufanyika katika kipindi hiki kifupi kilichobaki?
Kwa vitu ambavyo vinaelekea kufanyika, kama ambavyo nimeanza kusema mwanzo kwenye ile miradi, Na tamaa yangu kuona vikiwa vimekamilika, hasa kuona hospitali ya wilaya ikiwa imekamilika na kuanza kufanya kazi. Lakini mnaweza mkaona kwenye halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, kwenye barabara ambazo tunapita, taa wakati mwingine baadhi ya maeneo ni changamoto. Kwa hiyo natamani kuona huu mji ukiwa angavu hasa kipindi cha usiku. Na uzuri mpango kazi upo, tumeshare na wenzetu wa TARURA na TANROADS, na tumekubaliana kwamba huo mpango unaenda kutekelezeka. Lakini natamani kuona pia barabara ya lami ya kutoka Mbae kuelekea mpaka Mji Mwema ikiwa imekamilika kuelekea mwaka mmoja ambao umebakia kwenda kumaliza kipindi chetu cha miaka 5 ambayo wananchi wametupa dhamana. Lakini natarajia pia kuona bandari ya Mtwara ikiendelea kufanya kazi na mazao yote ambayo yanazalishwa kwenye ukanda wa kusini yakiwa yanapita katika bandari yetu ya Mtwara. Nikisema mazao yote namaanisha korosho, mbazi, ufuta na mazao yote ambayo yanatoka upande wa kusini ikiwa yanatumia bandari ya Mtwara, kwa sababu pia itakuwa inatusaidia kuongeza kipato katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, lakini wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani kwa ujumla.
Neno la mwisho kwa wananchi wa manispaa ya Mtwara labda kutoka kwa naibu meya.
Asante. Mimi niendelee kuwahasa wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, tuendelee kuwa na umoja, lakini kubwa zaidi tupende kusikiliza kauli za viongozi wetu pale ambapo wanahitaji kufanya mikutano na wananchi, basi waweze kukusanyika na kusikia kauli thabiti ambazo zinatoka kwa viongozi moja kwa moja, na sio kauli zinazotengenezwa na magenge ya wahuni mitaani na kuwasemea viongozi. Ni kitu ambacho kidogo kwenye halmashauri yetu ya manispaa Mtwara Mikindani kinatupa kidogo shida. Kwa maana unakuta mtu tu anaibuka anaanza kusema mstahiki meya amesema 1 2 3 4 5, kwa sababu mtu akwenda kwenye iko kikao anaamini yale ambayo ameambiwa, na hiyo ndio sababu ukakuta hata na wewe umeniuliza kuna swali la makundi, lakini kimsingi ni kuweza kushiriki moja kwa moja kama wananchi katika mambo mbalimbali ili kuweza kusaidia halmashauri yetu ya manispaa Mtwara Mikindani, lakini mkoa wa Mtwara, lakini Tanzania kwa ujumla, tuendelee kumsaidia kazi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante Mheshimiwa Naibu Meya, mimi nikushukuru sana, na wakati mwingine tukikuhitaji tujadiliane masuala kama ya maendeleo katika manispaa ya Mtwara, tafadhali karibu sana.
Asanteni sana, na mimi nimefurahi leo kukutana na Khomein TV katika kipindi hiki kizuri ambacho kina mlengo wa kuweza kuionyesha manispaa yetu ya Mtwara Mikindani inafanya nini. Na msisite siku nyingine kunialika tena ili tuweze kupeana na kujuzana habari nzuri zaidi.
Shukrani sana na karibu tena.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji wa Khomein TV, nilikuwa na Sixmund Lungu, naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, diwani wa kata ya Majengo katika manispaa ya Mtwara. Umesikia yale mengi ambayo ameyaongea katika kile ambacho kinafanyika katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Ni kusihi kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV, lakini pia kuendelea kutufuata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina hilo la Khomein TV. Jina langu ni Bryson Mshana. Tukutane wakati mwingine kwenye mahojiano mengine kama haya. Shukrani sana.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.